Sehemu ya tatu ya season 2 ya riwaya iitwayo Sauti ya Mtutu, Mtazika Kila Ikisikika, tunaianza kama ifuatavyo, mwanafamilia wa Simulizi Club. Na kukumbusha, Simulizi Club unaweza ukatupata kupitia nambari za simu 0743217523. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano na riwaya hii imeandikwa na mtunzi Bahati Mwamba. Tusonge mbele katika sehemu ya tatu ya riwaya hii. Nilikuwa na utazama ukuta huku mawazo yangu yakiwa kwa Kamanda Malebo na mzee Niyonzima. Wapo katika hali gani hadi wakati huo? Na ni vipi mapokeo ya wale wavaa skafu juu ya kutoonekana kwangu kwenye macho na hata mitambo yao? Kwapa zangu zilikuwa zimefungwa bandage. Upande wa sikio langu la kushoto zilizibwa kwa pamba. Nilijaribu kuangaza macho yangu kunako chumba kile. Kulikuwa na kitanda kingine pembeni na kulikuwa na mtu amekaa huku amenipa mgongo na alionekana yupo bize na jambo fulani upande ule aliyokuwa ameelekea. Nilijiinua kutoka pale kitandani na kukaa, na hapo nikakiona vizuri kile chumba. Kulikuwa na TV moja ya ukutani na kulikuwa pia na sofa moja pamoja na kabati la vyombo. Kilionekana kuwa ni chumba cha mtu wa maisha ya kawaida tu. Nikasimama na kusogea karibu na mtu yule ambaye alikuwa bado yuko bize na kile alichokuwa akikifanya. Nikamsogelea na hapo nikaona anaandika ujumbe fulani kwenye kompyuta yake na wala hakujali sana kuhusu mimi kuwa hapo nyuma yake, japo niliamini kabisa anajua nipo nyuma yake. Nikaamua kumsabahi na bila kuitikia akageuka kwanza nyuma akanitizama kwa sekunde kadhaa, kisha akasimama na kujongea kuja hadi nilipo, akanyosha mkono wake ili tusalimiane, nami nikampa, na hapo nikaliona tabasamu lake na kiunyonge kabisa aliniambia, "Nashukuru umeamka salama. Sikudhani utasimama hivi karibuni." Alipokwisha kuzungumza akajongea kwenda katika sofa na hapo akakaa kwa kujibweteka na akabaki akinitizama tu. Mtu huyu alikuwa ni mweusi kabisa, alikuwa mrefu kimo changu na alionekana kuwa ni mtu wa kawaida tu, lakini niliamini ni zaidi ya mtu wa kawaida, maana mazingira tuliyokutana nayo hayaoneshi kuwa ni wa kawaida kama ilivyo umbo lake na muonekano wake. "Naitwa Kefa," alisema hivyo huku akijimiminia maji kwenye glasi, kisha akaitia mdomoni na kumeza mafundo kadhaa ya maji. Aliporidhika akanionyesha kwa ishara nikae kwenye kitanda. Nilipokwisha kukaa tukawa tukitazamana. "Ehe, unaitwa nani na pale Zapo ulikuwa unafanya nini?" aliniuliza huku akiwa anatabasamu tu kama vile hakuwa akimaanisha kile alichokuwa akikiuliza. Nilishusha pumzi nyingi kisha nikamjibu, sifahamu kama pale ni Zapo na wala sijui nilifikaje pale, lakini kunihusu mimi naitwa Maxon na ni mwenyeji wa Uganda. Nipo hapa Brazil kwa kazi fulani ambayo ni... Sikumalizia kauli yangu akadakia, "Unatafuta faili la agano, sio?" Nilishangaa kidogo kuhusu hilo jina, faili la agano. Sikuwahi kulisikia hilo jina, lakini kikubwa amejuaje mtu huyu, au alikuwa pale anaposema Zapo alikuwa akinitafuta mimi? Sikuwa na jibu katika maswali hayo niliyojiuliza. Okay Maxon, wote sio watoto na hakuna haja kufichana, lakini kikubwa. Hakumaliza kauli yake na akasimama na kusogea hadi ilipo kabati, akainama na kufungua kimlango kimojawapo katika kabati lile na kutoa makaratasi machache tu, na kisha akanisogelea, na hapo akaongea Kiswahili safi kabisa, tena bila kupepesa kama mwanzo alivyokuwa akiongea Kiingereza. "Hebu tizama hapa. Hizi ni baadhi ya nyaraka kutoka Ikulu zilizoibiwa miaka kadhaa nyuma, lakini hazijakamilika na zipo tatu tu. Hapa ninazo mbili. Hebu soma alafu tuelewane. Na acha ujanja ujanja, James." Hakika nilichoka na mtu huyu ambaye hadi jina langu alikuwa analifahamu, na kikubwa anadai anatafuta nyaraka za Ikulu ama faili la agano. Do, yakoje mambo haya? Nilimtizama tena kisha bila kusema neno nikaanza kuzisoma nyaraka zile mbili. Kifupi tu ni kuwa zilikuwa zinaeleza kuhusu makubaliano ya kuficha hazina ya mali kati ya aliyekuwa rais wa Tanzania Ali Hassan Mwinyi pamoja na rais wa Kongo Mobutu Sese Seko. Kiukweli nyaraka hizi hazikuwa zimetimia, hasa hizo sahihi na kuonesha ni wapi hasa hazina hiyo ilipo. Nikamgeukia yule bwana na hapo akaniambia jambo gumu kuamini.
Kamanda Malebo alikuwa ni mpambe wa Rais Mwinyi na ndiye aliyeuza hii siri miaka kadhaa huko nyuma, na ndio maana unaona vikundi vingi vinakomaa kuipata hazina hii ambayo hawajui sasa ina nini ndani yake. Lakini hili faili la agano sio hizi karatasi. Hili faili ndio limebeba siri yote ya agano hilo, lakini haiwezi kukamilika kama hizi karatasi tatu hazitakuwa pamoja. Hivyo basi nikwambie kuwa bila hizi karatasi faili la agano pia si kitu. Nilimtizama tena bwana huyu aliyeonyesha kabisa anatokea Tanzania na yupo kwenye idara makini kabisa ya usalama wa taifa, lakini sikutaka kuamini ya kuwa Kamanda Malebo anaweza kuwa ananitumia ili apate anachokitaka kiurahisi. Hakika kichwa changu kilijaa mawazo ndani ya muda mfupi sana, lakini huwa sipendi kuruhusu mawazo yatawale kabla ya suluhu. Nikamuuliza jina lake tu kisha nikasimama. Naitwa Kefa, alijibu. Umenijuaje? Nikamuuliza. Usidhani kama eti ulichaguliwa kujiunga na jeshi ili watu wajue hata albino huwa mnatambulika jeshini. Ulichaguliwa ili uje kuifanya kazi hii. Sema watu walikuwa wakikutumia vibaya bila ridhaa ya wahusika, na walikuchagua wewe ili wewe rahisi kumtambua Kamanda Malebo na genge lake. Lakini pia kama hujui, wewe ni mmoja wa waajiriwa wa usalama wa taifa. Nikabaki mdomo wazi bila kujua lipi nizungumze. Nitakuwaje mwajiriwa wakati mimi mwenyewe sifahamu kama mimi ni mwajiriwa? Nikabaki nikimtizama Kefa na hadithi zake, lakini nadhani aligundua simwamini, hivyo akachukua simu iliyokuwa pale ndani na akapiga pahala kusikiliza kwa muda, kisha akanipa ile simu. Niliweka sikioni simu ile na hapo nikapata kusikia sauti ya Luteni Kanali Mazengo ikisema na mimi.
Mpeane ushirikiano wa kutosha ili mlikomboe taifa kwa wachumia tumbo. Ni matumaini hautaniangusha.
Alimaliza kusema Luteni Mazengo. Nilichoka na nilishindwa kuamini kama kweli mtu wa kuliangamiza taifa ni Kamanda Malebo, na kwa nini aliangamize? Na je, hii hazina kweli itakuwa ni mali kama nilivyosikia kutoka kwa Luteni Musaza yule wa Burundi aliyeniambia wakati nikiwa mikononi mwake? Hapana, kuna la ziada hapa. Hivyo nahitaji kufanya jitihada binafsi kujua mbivu na mbichi, na hapa sitamwamini mtu hadi ukweli ujulikane. Kama ni kamanda anahusika basi itafahamika, na kama siye basi itafahamika. Lakini naingia mkenge tena, ni kwa ajili ya kuokoa waliko mzee Niyonzima na Kamanda Malebo. Mengine ni matokeo yajayo. Nilikuwa nimeoga na sikubadilisha nguo, na tayari Kefa alikuwa ameshafika, na tayari Kefa alikuwa ameshapika chakula pale ndani, hivyo ulikuwa ni wakati wa kula. Wakati tunakula nikapata kumuuliza kuhusu lile eneo la Zapo ambapo limegeuka kuwa dampo la maiti. Lakini pia nilitaka kujua kama walifahamu kuhusu uwepo wangu ndani ya nchi ya Brazil. Wakati ulipopotea nchini Tanzania baada ya kuwa umemuua Franco na kufukuzwa jeshini, hakuna aliyejua wapi ulielekea. Hata mkurugenzi wa TIS alipojaribu kufuatilia ili upewe jukumu hili na utambulisho rasmi kwenye kazi yako halali ambayo wengi hawajui, hakuna aliyejua wapi ulikuwa. Ilituchukua wiki mbili kufahamu ya kuwa upo kwenye kikundi cha Wamoro wa Vaskafu wale, na chanzo cha kuaminika kutoka katika kikundi kile kilidai upo chini ya ulinzi mkali sana, na wanataka kukupa jukumu la kufanya faili la agano, na wanataka kukupa jukumu la kutafuta faili la agano ili uwapate wazee wako. Aliacha kusema Kefa baada ya kuchukua finyango la nyama na kulitia mdomoni kwake, na alipokwisha kumeza akaendelea. Hata wakati unaingia hapa nchini tulijua, lakini hakuna aliyejua ulifikia wapi. Lakini hayakupita hata masaa mawili, tayari TIS walipata taarifa ya kuwa umefikia kwa mmoja wa viongozi wakubwa wenye kikundi cha Wamoro, na kuanzia hapo tukapewa jukumu rasmi la kukufuatilia nyendo zako. Lakini nilikoma kukufuatilia baada ya kuwa umetekwa na vijana wa Jeba, na hata kule nilikokukuta ilikuwa nimekuja kukutafuta wewe baada ya kuamini umeshauawa na ni lazima wataenda kukutupa kwenye ile dampo. Akameza tena mate kisha akaendelea. Unajua kupambana na Jeba hapa de Janeiro unajitafutia kifo na hakuna atakaye kuelewa. Ni mtu mwenye nguvu sana na ni mlanguzi mkubwa wa dawa za kulevya, na mji wote huu yeye ndiye Don. Hata hao Wamoro hawafurukuti mbele yake na wanamheshimu sana. Ilibidi ninywe maji mengi sana ili yaweze kuweka balance kwenye mwili wangu, kisha nikanawa mikono na hapo nikasimama na kuomba dawa ya kukata maumivu, maana bado mwili wangu haukuwa sawa.
Ni wakati nilipotizama ukutani nikapata kushuhudia picha ya Kefa akiwa na Wabrazil kadhaa. Ikabidi nimuulize, wewe ni mwanafunzi? Akacheka kisha akajibu, ndio. Akajibu hivyo huku akiinama tena katika draw ya kabati na kutoka na picha ya mtu mmoja mweusi na alikuwa ameshika bastola mkononi mwake huku akiwa hana hata japo chembe ya tabasamu. Hatuwezi kufanikiwa yote bila kuonana na mtu huyu, na yupo gerezani hivi sasa, alizungumza Kefa huku akiichukua ile picha na kuirudisha kwenye ile draw alikoichukua. Na mimi sikumjibu wala kuuliza, bali nilimwomba tutoke anitembeze nje, huku nikiwa na swali moja tu, nitawezaje kurudi tena kwa Jeba? Ilikuwa ni usiku wa saa 2 hivi, nilikuwa nipo peke yangu pale ndani kwa Kefa. Nikawa najaribu kuunganisha matukio yote, lakini sikupata kuelewa hata maana ya mambo yote yale, huku kila siku watu wapya wakiibuka kichwani kwangu. Nikakumbuka tukio la kumuua Franco ambaye nilipata kujua ni mshirika wa kikundi cha Wamoro. Ilikuwa imepita miaka 2 tangu nijiunge na jeshi la wananchi, huku kila kona nikiwashangaza watu kwa kuwa mlemavu wa ngozi kuwa mwajiriwa wa jeshi la Tanzania. Sikuwa nikijali kauli za wakubwa wangu kazini waliokuwa wengi, ambapo wengi wao walikuwa wakinifitini ili nitoke jeshini na sio taratibu na kanuni kumwajiri mlemavu kwenye jeshi la polisi. Lakini wengi wao walishindwa kuniondoa kwa sababu ambazo sikuzijua. Nilikuwa nafanya kazi makao makuu ya jeshi la anga, ikiwa kwenye kitengo maalum cha uokoaji, na ilikuwa imepita miezi 2 tangu nitoke kwenye kozi maalum, ndipo nilipokutana na visa kadhaa vya mauaji ambavyo serikali iliomba jeshi liingilie kwa sababu waliokuwa wakifa wengi ni wastaafu waliokuwa na vyeo vya juu jeshini hadi kufikia mwishoni mwa miaka ya 90 hivi. Lakini habari za mwanzo zilikuwa zinadai waliokufa wote wamewahi kuhudumu Ikulu, na hadi wakati huo wastaafu zaidi ya 4 walikuwa wameshauawa na muuaji hakujulikana ni nani, na hata chanzo cha vifo hakikutambulika, jambo lililozua taharuki kubwa miongoni mwa wastaafu na serikali kiujumla. Ilikuwa ni siku ambayo sikuwa na hili wala lile, nilipojikuta nahitajika ofisini kwa chief officer, na bila ubishi nikaingia ofisini kwake, na huko nikamkuta amekaa nyuma ya meza huku akiwa ameegamia kwenye kiti alichokuwa amekalia, na mkononi mwake alikuwa ameshika faili huku mkono wake mwingine akiwa ameshika kalamu. Nilitoa salamu ya kijeshi kwa chief, kisha nikawa nimesimama kikakamavu mbele ya chifu ili nipate kuyasikia maagizo yake. Alinisukumia faili aliyokuwa ameshika mkononi na kisha akaniambia, bila shaka umesoma intelijensia ya anga. Hakungoja jibu langu akaendelea, basi na imani hata hili halitakushinda, maana naamini wewe ni zaidi ya askari wa kawaida. Nilimtizama huku nikishindwa kutambua alimaanisha nini kusema hayo, na hapo nikahamishia macho kwenye faili nililolishika mkononi na kisha nikalifungua na kuanza kulisoma. Ndani ya faili lile kuliandikwa maelezo machache kuhusu makazi ya wahanga wa mauaji yale, lakini pia nilikuta baadhi ya picha zilizokuwa zimepigwa kwenye zile maiti za wastaafu. Nikarudisha macho kwa chifu, nikakuta naye alikuwa akinitizama. Kuanzia sasa wewe ndiye utakayekuwa mpelelezi wa hiyo kesi, na ninakupa wiki 2 uwe umemaliza. Na kuanzia sasa hakuna haja ya wewe kuwepo hapa, inatakiwa uanze mara moja kazi yako. Alipomaliza kusema, nikapiga saluti na kuondoka mle ofisini kwake, na bila kusubiri nikaondoka kambini kabisa nikirudi nyumbani, huku kichwa changu kikiwa na mawazo ya kutomwamini katika lile jambo. Nilifika nyumbani na bila kubadilisha nguo nikalifungua tena lile faili, na hapo nikapata wasaa mzuri zaidi wa kutizama zile picha za maiti zilizokuwa zimepigwa baada ya kuuawa kwao. Sikupata lolote katika picha zile isipokuwa nilijaribu tu kutizama matundu ya risasi yaliyokuwa kwenye paji la uso la mstaafu mmoja na tundu jingine lililokuwa kifuani kwa mstaafu mwingine. Nikavaa miwani ya jua kisha nikarudia tena kutizama, na hapo nikapata kuona vyema upana wa risasi zilipoingilia. Upana wa risasi zile zilikuwa sawa na haikuzidi upenyo wa milimita 6. Hivyo nikapata kuhisi risasi ilikuwa imepigwa kutoka kwenye bunduki ya aina moja. Hivyo basi muuaji atakuwa ni mmoja au wenye bunduki za kufanana. Lakini swali nililojiuliza, wanauana kwa nini?
Na kwa nini wauaji au muuaji anaua wastaafu waliokuwa Ikulu? Maswali yangu nikayachora kwenye karatasi moja, kisha nikajaribu kubashiri ukubwa wa silaha iliyotumika. Hapo nikapata aina mbili za bastola ambazo ni Sezo Double Colt ya Mjerumani ama revolver ambayo hutumiwa sana na majasusi, ambayo ni rahisi kubebeka na ngumu mtu kujua una silaha kulingana na udogo wake. Lakini sifa kuu ya silaha zote hizi ni kuwa zimetengenezwa automatical, hazitoi sauti wakati wa kuachia risasi, na mpigaji anatakiwa awe mita 30 tu au chini ya hizo mita ili silaha ile iwe na madhara kwa mlengwa. Hivyo nikaandika tena kwenye karatasi ya kuwa muuaji kabla hajawaua wastaafu hawa kuna kitu aliwauliza, lakini kitu gani? Ikabidi swali hilo niliweke kwenye karatasi. Nikasimama tena na lile faili nikaelekea chumbani kwangu, na huko nikalisoma tena lile faili. Ilionyesha wastaafu wale waliishi jijini Dodoma. Hapo nikakurupuka kama mwenda wazimu haraka, nikakimbia kuelekea chumbani kwa kamanda, na bila kujiuliza nilianza kukagua nyaraka zake, hasa picha. Lakini sikukuta picha aina yoyote iliyokuwa na wastaafu wale pamoja na kamanda. Nilifanya hivi baada ya kukumbuka hata kamanda Malebo alihudumu Ikulu. Nikarudi kwenye mkoba mdogo wa kamanda Malebo. Humo nikakutana na kitabu cha kumbukumbu cha kamanda Malebo. Nikaanza kukifunua, na kama nilivyotarajia, nikakutana na orodha ya majina 6 ya watu waliokuwa wanahudumu nyuma ya mpambe wa rais, na hapo nikakuta pia majina ya wale waliokuwa wameuawa. Majina yale yalikuwa yameandikwa katika mtindo wa kutofautishwa kwa kuzungushiwa duara, ambapo yalisomeka hivi: Kanali S. Mulugo, Luteni Kanali Maganga, Kanali Maugo, Luteni Kanali Kabazi. Lakini niligundua jambo, kila baada ya kanali lilifuata luteni kanali, lakini maluteni kanali wote walikuwa wamezungushiwa duara, huku yale ya kanali yakiwa bila duara. Na hapo nikaona tayari waliokuwa wamezungushiwa duara wameaga dunia. Ina maana kati ya hao 6 wawili wamekufa, na hivyo kubakisha luteni kanali mmoja tu ambaye alikuwa hajafa au kuuawa. Sikufikiria zaidi kwa nini kamanda Malebo alikuwa amefanya vile, na hata hisia zangu hazikufikiria kabisa jambo baya, lakini niliona umuhimu wa kumfuata huyo mtu wa tatu ambaye niliamini kabisa ndiye anayefuata kuuawa. Haraka nikachukua simu na kumpigia chief, nikamwomba anitafutie taarifa za Luteni Kanali Haji Bideko na makazi yake. Chifu akaniahidi kunirejeshea taarifa dakika chache tu zijazo. Nami nikarudi tena sebuleni huku nikiwa nimeachana na kile kitabu cha kumbukumbu, na nikarudi ili kujipa muda angalau kidogo wa kufikiria kuhusu kesi ile. Na kiukweli sikuwa na uzoefu wowote na mambo hayo zaidi ya kujifunza tu intelijensia ya anga ambayo haikuhusiana kabisa na hii intelijensia ya matukio kama hayo. Haikuchukua muda, chifu alikuwa hewani, na hapo akaniambia mstaafu Luteni Kanali Haji Bideko alikuwa akiishi Mkuhungu, na akanitajia namba ya nyumba. Kazi ikabaki kwangu sasa, nitafanya nini baada ya kujua makazi ya huyo mstaafu? Nikasimama na kuelekea bafuni kuoga. Nilipokwisha kumaliza nikarejea sebleni na kuchukua chakula nilichokuwa nimebakiza asubuhi. Nikala kisha nikavaa kiraja, nikala kisha nikavaa kiraia na kujibweteka kwenye sofa, huku akili yangu ikiwa mbali kimawazo. Nikiwa katikati ya mawazo, nikapata wazo moja na haraka ikabidi nilifanyia kazi. Nikachukua kompyuta mpakato kisha nikamtumia chief email. Nilifanya hivyo kwa kuwa niliamini kabisa yaweza kuwa kuna mtu mkubwa anahusika na labda hata anaweza kuziunganisha simu zetu kama atakuwa na taarifa ya mimi kupewa kazi ile. Haukupita muda mrefu, chifu akawa amenitumia majibu ya kile nilichomuuliza. Wahudumu wote wa Ikulu miaka ya uongozi wa Rais Mwinyi walikuwa wakiishi Dodoma, lakini pia alinipa anwani za makazi yao akiwemo na Luteni Kanali mstaafu Haji Bideko. Haraka nikaingia chumbani kwa Kamanda Malebo, nikaelekea kwenye drawer ya kitanda ambako huwa anahifadhi bastola yake, nikaichukua na kuhakikisha imejaa risasi, kisha nikaisunda kiunoni, na ile niliyokuwa nimekabidhiwa na chifu nikaiacha nyumbani, na mimi nikapanda pikipiki haraka nikataka kuwahi Mkuhungu nyumbani kwa Haji Bideko.
Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 3 ya season 2 ya riwaya yetu hii inayokwenda kwa jina la Sauti ya Mtutu, mtazika kila ikisikika. Tukutane katika sehemu ya 4 tufahamu nini ambacho kiliendelea. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.